Mashabiki waje kuona, na huyo ndo mwali ambaye anapiganiwa hapa kati ya Kenya na Zanzibar katika fainali hii ya CECAFA Senior Challenge Cup, mpambano ambao utakuwa ni mkali bila shaka, na inaonekana watu wengi wanasubiri kuona walimbwende hawa wakiwa wamevalia uzuri kabisa, wakionyesha mwali kwamba huyu ndo anayopiganiwa na Kenya na Uganda. Mambo ni mazuri sana na atmosphere ya hapa Machakos iko uzuri kabisa. Angalia walimbwende hao wakiwa wameshikilia mwali. Unakwenda wapi? Bingwa ni nani? Ni Kenya au ni Zanzibar? Timu zote mbili sasa zinaingia dimbani kwa ajili ya mpambano ambao naamini utakuwa ni mzuri, mkali, wenye changamoto kali kabisa kati ya timu zote hizi mbili.
Nashukuru sana Baraka kwa utangulizi huo, na kama ulivyosema hali ya anga shwari kabisa. Uwanja huu wa Kenyatta mjini Machakos umejaa mashabiki hadi kutapika, manake gavana wa eneo hili Alfred Mutua ameamuru mashabiki eneo lile la Terraces waingie bure. Hilo la kwanza. La pili, gavana wa Nairobi ametoa karibia mabasi 100 kuwaleta mashabiki hapa ili angalau shirikisho la soka nchini pamoja na waandalizi wa mashindano hayo kwa maana CECAFA wamefanya kampeni katika vyombo vya habari kuwasukuma mashabiki kuja hapa, lakini kikubwa unakumbuka wamekuwa wakiulizana wadau, kwa nini fainali isichezwe Kakamega, kwa nini isichezwe Kisumu, maana mashabiki ni wengi. Na CECAFA na FKF naweza nikasema leo hii wamesema ng'oo, Machakos imekubali kuwa mwenyeji wa fainali.
Taratibu zile zinaendelea kama kawaida. Wachezaji wa Zanzibar Heroes ambao wamebeba matumaini ya Watanzania wengi hususan kule Zanzibar na hata Tanzania bara, kwa sababu hii ni taifa moja. Kasim Suleimani Selembe akiwa ndo nahodha kama kawaida kwenye mashindano haya ya CECAFA Senior Challenge Cup, akiongoza kikosi cha Zanzibar Heroes. Lakini kwa upande wa kikosi cha Kenya, captain ni Maeko Musa Mohamed ambaye inachezwa kati ya wenyeji Kenya dhidi ya Zanzibar. Mpambano sasa utaenda kuanza. Ukisikia kwa jirani ujue mambo yamekuwa mazuri, ukisikia harufu ya pilau ujue kila kitu kimeshakuiva, kimeiva hapa. Mambo yanakwenda kuwa moto kweli kweli katika mpambano ambao na tabiri utakuwa wa kasi, ushindani, kutokana na timu zote mbili kuwa na kiwango kizuri sana katika mashindano haya ya mwaka 2017 ambayo yanafanyika baada ya kupotea kwa miaka miwili. Sefu Abdallah Karie leo ameanza, hakuwahi kuanza katika mechi yoyote, lakini ukiangalia kikosi cha Kenya hakina mabadiliko makubwa sana. Kule mbele Kefa Swane anaongoza, yule mchezaji Ovela Ochieng ambaye anakuwa na kasi sana, na Black Belt Jojo Odhiambo akiwa ameanza 4-4-2 ndio mfumo ambao anaanza nao Poput ndani ya kikosi cha Harambee Stars, kikosi hicho cha Kenya. Ukisikia Harambee ujue ni neno la kuhamasisha wakati ule wanapiga Sudani Kusini. Kikosi hicho cha Zanzibar naona kama kawaida Mwinyi Haji Ngwale ameanza baada ya kukosa mechi ya nusu finali, lakini kule mbele Ibrahim Hamad Ahmada yupo kama kawaida na Sefu Abdallah Karia akiwa ameanza 4-2-3-1, mfumo ambao amekuwa akiutumia sana Hemedi Suleiman Ali ama Hemedi Morocco kama anavyojulikana sana kwa jina hilo hapo. Kikosi cha Zanzibar akipiga dua kwamba sasa mambo yanakwenda sawa sawa,
Kanotena alifunga goli zuri dhidi ya Rwanda. Unamwona Hemedi Suleimani Ali, ndoto yake imetimia. Mkufunzi wa Zanzibar alibashiri hii fainali, na umetaja mwaka 95 mara ya mwisho Zanzibar ilichukua kombe hili kule Uganda, kumfunga mwenyeji Uganda magoli mawili kavu. Nilikuwa wakati huo nakumbuka labda ulikuwa bado kikembe vile Baraka, labda leo watasawazisha hiyo rekodi kwa kumfunga Kenya nyumbani, tusubiri.
kunakuwa ni kushinda. Karibu sana, karibu sana Kenyatta Stadium, Machakos, Kenya. Mambo yatakuwa ni mazuri bila shaka, Kenya wakicheza na Zanzibar katika fainali ya CECAFA Senior Challenge Cup 2017. Matangazo ya Kimombo ama Kiingereza, yupo Peter Otai ambaye atakuwa anapambana, lakini kwa lugha adhimu ya Kiswahili ni mimi Baraka Mpenja, sauti ya Ladi, niko na mwenzangu Ali Hassan, mtangazaji mkongwe wa kabumbu hapa Kenya. Sasa nini kitatokea? Hii ni ndoto ama hii ni kitendawili? Yupo chini Whyvonne Isuza, mechi ikiwa huyu ni mkurugenzi wa uzalishaji na uendeshaji wa Azam TV Yahya Mohamed Kimaro yuko hapa kuangalia kabumbu, na Azam TV ndio channel pekee ambayo inarusha mipambano hii ya CECAFA Senior Challenge. Ibrahimu weka ndani kule, kituo pekee exclusive CECAFA Senior Challenge Cup ndani ya Azam TV. Ahmada Whyvonne Isuza aliyefunga bamba aliyowapeleka fainali Kenya, ni foul ile pale, free kick hiyo. Huyu ndo aliyefunga bao ambalo aliwapeleka Kenya hatua ya fainali wakishinda bao moja dhidi ya Intamba Murugamba. Alikuwa anaondoka Abdulaziz Makame, kwao anamuita Bui, Akamweka chini, ila ameibeba kwa ajili ya timu kwa sababu Whyvonne Isuza wa kulia wa Harambee Stars yuko pale. Ochieng weka ndani kule, Ochieng Ovela anaruka somersault, shoti kali sana, anapagawa yeye mwenyewe. Bao ni moja kwa Harambee Stars. Free kick maridadi sana, what a free kick, what a goal! Mombasa raha sana. Hii ndio inasababisha foul. Free kick imechongwa maridadi mno. Oh my goodness.
Baraka, ulitaja kwamba wewe ni sauti ya radi na radi ndio hiyo unaiona katika uwanja huu. Kufanyika nini? Ukiangalia Ovella, tumezungumzia mashindano kwamba tumeona magoli matamu, magoli ya kukosti mle nchini Kenya, na hasa lile bao la Kenya alofunga mapema, yeye husema usimkashifu mlinda mlango, msifie sana alofunga yule alipoweka pale nyavuni.
Abdulaziz Makame mapema tu katika mpambano huu aligongana na mchezaji wa Kenya, inaonekana amepata maumivu. Kama atakuwa ni majeraha ya kumfanya asiendelee na mpambano huu, itakuwa ni pigo kubwa sana kwa Zanzibar Heroes. Dhahiri amekuwa muhimili mkubwa sana akiwa kiungo mkabaji. Pengine wa Zanzibar sasa na Watanzania wote wanaomba dua kwamba Abdulaziz Makame ajikaza aweze kupigania bendera ya Zanzibar katika mechi ya nusu finali. Amekuwa muhimili mkubwa sana, na kwa namna anavyochechemea anaonekana amepata majeraha makubwa sana sehemu ya goti pale. Mabadiliko kwa upande wa Zanzibar, dakika 19, pigo kubwa sana kwa Zanzibar Heroes. Abdulaziz Makame, kiungo fundi mpambanaji, anacheza dakika 19 tu za fainali ya CECAFA Senior Challenge Cup. Anaingia Faisal Salum Abdul, nafasi hiyo, lakini offside. Lakini simama vizuri sana Isa Haidar Dau. Pasi mkaa anaweka Shikai Dennis, anamwekea uzuri sana Ochieng, weka cross sana, golikipa anamtoka, anadaka tena golikipa. Alifanya makosa golikipa Mohamed Abdul Rahman. Endapo ingekuwa bao angejilaumu sana katika mchezo muhimu wa fainali ya CECAFA, na mashabiki walishaanza kunyanyuka, lakini akasahihisha makosa. Ochieng Ovella aliweka ndani.
Kwa hakika ni goli ambalo bila shaka angesema sana. Alikuwa na ile pupa kwamba udake mpira na urushe mapema washambulie vijana wa Zanzibar, lakini zilikuwa gusa nzuri sana zile za Wakenya. Unaona Ovella,
45 za fainali hii ya CECAFA Senior Challenge Cup, bao likiwa ni moja. Ibrahim Hamad akamwambia chezele, anasema ni free kick hiyo. Eneo zuri sana hilo kwa Zanzibar Heroes, wanaweza kafanya kitu na kuwanyanyua wa Zanzibar na Watanzania wote ambao wanafuatilia kabumbu hii na maeneo yote ya Afrika Mashariki. Ibrahim Hamad Ahmada alikabwa kwa nguvu sana. Mwinyi Haji weka ndani kule na kwenda juu kabisa, ni goal kick kwa nafasi hiyo. Mashuti ambayo hayajalenga lango, shots off target 1-1 katika fainali hii ya CECAFA. Hakuwa na hesabu nzuri sana Mwinyi Haji Ngwali Bakawai
kwa hakika nitarajia kama si kucheza na mwenzie angalau alenge shabaha mwenzangu Baraka, manake sidhani kama Zanzibar watapata nafasi nyingi za wazi.
kweli kweli, kwa madoido mengi, kwa sababu wameshapata bao moja na kufanya uwanja cheza, ila naikosea. Selembe sasa anaweka ndani kule, Karia cheza golikipa Matas Patrick alifanya makosa mlinzi yule wa Harambee Stars. Atudo Jopkins Yoteno akataka pige tikitaka ile akaukosa. Selembe alipiga uzuri sana,
Kwa hakika mwenzangu Baraka, Zanzibar imewachukua dakika 43 za mchezo kupata nafasi nzuri, nafasi ya wazi, na ndio tunamuona sasa.
pachonga kona hiyo. Arasa weka kona kule, refa akamwambia chezeni kabumbu. Kenya waliamaki wachezaji wale, mambo yakawa ni magumu kwao. Refa anasema dakika 45 zimekamilika. Senior Challenge Cup. Hii ndio ilikuwa nafasi ambayo kulikuwa na purukushani kweli kweli. Whyvonne Isuza kana analalamika kwamba kuna mchezaji wa Zanzibar ameunawa, lakini refa akamwambia hakuna, na wakaondosha akawa salama. Zanzibar hawajapata kitu. Ochieng Ovella kwa free kick maridadi sana, Akipachika bao kwenye mpambano huu wa fainali ya CECAFA Senior Challenge Cup uwanja wa Kenyatta, Machakos, Kenya. Pambano ambao umekuwa na upinzani mkubwa, lakini Zanzibar wakiwa nyuma. Uwiano wa takwimu bao ni 1 kwa Kenya wenyeji hawa, lakini Zanzibar hawajapata kitu. Mashuti ambayo wamelenga lango, shots on target 2 kwa Kenya, 1 kwa Zanzibar. Yale ambayo hayakulenga lango, 1 kwa Kenya, 1 kwa Zanzibar. Kona ni 1 kwa Kenya, hakukuwa na kona yoyote kwa Zanzibar. Madhambi ama faulu zile ni 8 kwa 7, offside ni 1 tu kwa Zanzibar, lakini kadi za njano zimetoka 2 kwa Kenya. Zanzibar hawakupata kadi ya njano nyekundu na hakuna kadi nyekundu, na hii ndio faulu ambayo imesababisha matatizo hapa kwa Zanzibar. Ochieng Ovela mita 27.5 akapiga free kick ambayo goalkeeper alisafiri kwa uwezo wake wote akashindwa kuona far post ile, bali kawa ni 1 kwa Kenya. Akiwa anafikiria nini kitatokea kipindi cha pili cha Lala Salama, mambo atakuwaje? Kipindi cha pili kimeshaanza. Fainali hii ya CECAFA Senior Challenge Cup, bao pekee la Ochieng Ovela linawafanya Kenya wao mbele kwa bao 1 dhidi ya Zanzibar, lakini dakika zipo nyingi na mwanajeshi hupigana mpaka tone la mwisho. Tuone nini ambacho kitatokea hapa. Ali Hassan akileta chombezo kachumbari katika kabumbu hii ambayo mpaka sasa pengine kimiomoyo anaweza kawa anafurahia labda, lakini taaluma inamtaka afanye kazi yake. Wesley Odhiambo, Duncan Otieno, pasi mkana ye Mwinyi Haji Ngwali, Mohamed Isa Banka fanya tani nzuri sana. Ibrahim Hamed anaangalia na pinyeza vizuri sana. Seif Abdallah Karie, Mohamed Isa Banka, referee anasema hakuna foul, chezeni kabumbu Kenya. Duncan Otieno anamtafuta Ochieng Ovela, mchezaji mwenye kasi ama pace ile, jaribu kutoka. Kuna mchezaji yupo chini wa Zanzibar, referee inabidi aende kumtazama, lakini ananyanyuka. Mohamed Isa Juma ungana na Patila Omoto. Mohamed Isa, lakini mambo yakawa ni magumu kwake kwa sababu goalkeeper alikuwa yuko macho na akaweza kuendelea na mpambano huu. Selembe, Mwinyi Haji Ngwali, mimina cross ndani kule, nafasi hiyo sasa. Mohamed Isa weka ndani kule, Atuda anaondosha, bado ipo, weka ndani kule, rudisha. Wamepoteza nafasi ya Zanzibar Heroes, kwa nafasi nzuri mno ile kwa Zanzibar Heroes. Nyota ile Hamisi Musa Makame akashindwa kuequalize ili mambo yawe safi. Mwenyeji aliweka nzuri sana ile.
Kwa hakika naweza nikasema nafasi ya pili ya wazi wamepata Zanzibar kwenye huu mchezo, ukiondoa ile ya kipindi cha kwanza. Hapa ni kama siku zote mie husema kama nkuru haiwezi ikawa doto. Ilikuwa nafasi kwa mara ya kwanza katika haya mashindano Kenya kukubali kutoa mpira kimiani, lakini bado ni kama ulivyosema, safari inaendelea. Paul Put roho mkononi.
Athiri Yahya ya kununulia mboga baadaye ile pasi, lakini mwisho wa siku katoa pasi mkaa. Ochieng Ovela anachanja mbuga, pesi yake si ya mchezo mchezo. Weka pale kwa Isuza Waivon, 1-2 imekubali tena. Referee sema ni offside. Line 2 anasema ni offside.
Moja kule Uganda.
Nafasi ya Ibrahimu Ahmadi sasa bado anachuana. Referee anasema ni foul. Wesley Arasa amecheza foul dhidi ya Ibrahim Ahmad, anamuita mwenzake Mwinyi, njoo upige. Bila shaka ni Mwinyi anaitwa kwa sababu anatumia vizuri sana mguu wake wa kushoto, left foot mzuri sana. Kwambia njoo tucheze hapa na Tanzania kote. Mwinyi Haji weka ndani kule kona. Ameondoa Lehman. Mimina kona. Faisal Salum anamwekea Selembe. Atafuta namna ya kupenya. Selembe weka ndani kule. Bado mpira upo. Mwinyi Haji Ngwali anarejesha tena. Atudo anaondosha mzima mzima na kushangiliwa. Unarudishwa tena.
Kule kule. Nafasi hiyo sasa, Selembe anaweka ndani kule, cheza kule, nafasi hiyo sasa, weka ndani kule, anapoteza nafasi. Kuna Isa Haidar kwambia nendeni huko huko. Mwinyi anawacha, ingiza ndani kule, weka ndani kule. Hey, hey. 1-1. 1-1. 1-1. 1-1. Hamisi Musa Makame. Hamisi Musa Makame anarejesha Zanzibar, kika zikiwa zimeyoma. 1-1. Fainali inabadilika. Kenya 1, Zanzibar 1. Mashabiki wachache, Mwinyi Haji Ngwali aliingia ndani kule akaweka ndani super sub Hamisi Musa Makame, cheza maridadi sana, maridadi sana ile. Harambee Stars wamebaki wamedua. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alichopanga Mwenyezi Mungu ndicho huwa. Dakika si chache zimepita mwenzangu. Mashabiki hawaamini hawa Zanzibar, mashabiki hawaamini wa Tanzania walioko nchini Kenya. Aliingia na amefunga goli kubwa sana katika historia ya taifa la Tanzania na hususan Zanzibar kwa ile goli kijana Hamisi. Manake zilikuwa ni gonga gonga, na ukiangalia kipindi cha pili walipocheza Zanzibar mwenzangu Baraka, wanastahili kuliregesha lile goli, wamekuwa wamelibana sana lango. Mtafutaji achoki, akichoka matokeo ndo kama haya.
Masudi Juma anadhibitiwa sana na Ibrahim Ahmed Said, naye kwa utulivu mkubwa. Dakika 90 zimemalizika, bao ni 1-1. Mkombozi wa Zanzibar Hamisi Musa Makame akifanya scoreboard iwe ngumu sana kwa wenyeji Kenya. Bao la dakika za mwisho kabisa, bao ambalo Wakenya hawakutarajia, limeifanya Kenyatta izizime kwa ukimya. Wanapongezana baada ya kuchomoa bao dakika za mwisho. Uwiano wa takwimu kwa dakika 90 za kwanza 1-1, mashuti ambayo yamelenga lango 2-2, lakini angalia umiliki wa kandanda Zanzibar wamekwenda juu asilimia 59 kwa 41. Wamecheza kabumbu nzuri mpaka wanakwenda kuchomoa bao ambalo watu wengi hawakutarajia. Wakenya walijua mwali anakwenda kwa, lakini mambo yamekwenda tofauti kabisa.
Na inanikumbusha, unakumbuka chini ya dakika 10 baada ya Kenya kufunga goli, mwamuzi ilibidi amuonye kwa maneno Patrick Matasi, mlinda mlango wa Kenya. Tukawa tunasema ni mapema sana yeye kuanza kupoteza wakati. Sasa angalia matokeo yake. Kwa hakika Zanzibar wanastahili lile goli.
Dakika 15 za kwanza za muda wa nyongeza zinaenda kuanza hapa uwanja wa Kenyatta. Referee Twagirumukiza Abdul Karim kutoka Rwanda akwambia Zanzibar, Kenya, chezeni dakika 15 za kwanza, nani atakuwa mbabe? CECAFA Senior Challenge Cup 2017. Tunaendelea kukujuza kile ambacho kinatokea mpaka bingwa atokee hapa hapa uwanja wa Kenyatta. Naitwa Baraka Mpenja, niko na Ali Hassan, Waivoni Suza, Onyango, Ouma Samuel wanagongeana vizuri, anawekewa sana Onyango, bado anachinja nafasi ya cheza vizuri sana mlinzi yule, kafika kwa wakati na kufanya kitendo sahihi sana kwa kikosi cha Zanzibar, vinginevyo ingekuwa ni dhahma hii. Cheza vizuri sana Auma Samuel Onyango, kuingia kwake kipindi cha pili kinaonyesha yuko fiti, ana nguvu.
Ana nguvu, na angalia kilichofanyika. Abdallah Heri angemgusa tu kiduchu tu, ingekuwa ni penalti yao wanapata ya pili katika mashindano haya.
Weka ndani kule, cheza golikipa maridadi sana ile. Alitaka kufunga bao ambao kama lingeingia lingekuwa the best goal of the tournament, nisingekuwa na shaka. Weka scorpion kick maridadi sana, nataka kufanya kitu kile. Kenya wana Abdul Rahman Mohamed, goalkeeper wa Zanzibar, anafanya makosa sasa, nafasi ya kwa Harambee Stars, weka ndani, yes! Makosa ya goalkeeper Mohamed Abdul Rahman yanaigharimu Zanzibar Heroes. Extra time, Kenya 2. Wanalaumiana wenyewe. Abdurrahman Mohamed anabeba msalaba.
Lile goli litamtesa kisaikolojia, na Masudi pia ameonyeshwa kadi ya manjano kama alivyoonyeshwa Ovella kwa kufunga, lakini angalia guu lake lile la kulia na akaficha upande wa kulia. Bao tamu, bao zuri, bao ambalo kwamba naweza nikahisi hili wameng'atwa wa Zanzibar, sijui watarudi vipi mchezoni, lakini kisaikolojia atatatizika sana huyu mlinda mlango Mohamed Abdurrahman kwa kuwapa Wakenya zawadi, na kama alivyofanya Ovella na ushangilizi wake ndivyo anavyofanya Masudi na anaramba kadi ya manjano.
Bao la pili choka Masudi Juma chawa hivi kutokana na bao lile ambalo wamefungwa, lakini lolote linaweza katokea. Selembe anaweka pembeni huku, inaingizwa ndani kule, weka ndani kule, 2-2, 2-2. Hawezi kuamini kilichotokea. Yule yule, the same man on the goal. Oh my God, Zanzibar Heroes wanachomoa bao. Yule yule super sub Hamisi Musa Makame. Makame, hii ni fainali ya CECAFA. Haya ni maajabu, ni maajabu makubwa yanaonekana katika uwanja huu wa Kenyatta. Wachache Zanzibar wako hapa. Matasi Patrick anashangaa nini kimetokea. Hii ni football, hii ni soka. Angalia mlinzi alifanya makosa maridadi sana kwa golikipa kapotea Patrick Matasi. 2-2, 2-2. Kenya wapo, Zanzibar wamerejea. Magoli yote mawili yakitoka nyuma. This is Zanzibar.
Niliona mchezo
Fainali ya CECAFA Senior Challenge Cup. Wekwa ndani kule, kataa Abdallah Heli. Wanajipanga tena Kenya. Weka ndani kule, anakataa uzuri sana. Kadi ya njano. Wachezaji wa Zanzibar hawana furaha na referee. Na anaambia nendeni kule mpira uchezwe. Kadi ya njano imetoka. Mdafri Yahya Abbas akionyeshwa kadi ya njano. Ni free kick kwa Kenya hapo. Ipo pale Otieno Patilo Moto. Atachukua nani free kick ile? Weka ndani kule Jokins ya Tido. Otieno akashindwa kufanya kitu. Shikai. Goalkeeper na waya anacheza. Otieno. Masudi Juma mfungaji wa bao la pili. Mabao ni 2-2. Masudi anaweka outer pass ile. Outer cross lakini bado upo ndani. Ouma Onyango weka hata kupiga bicycle kick imegoma. Anaondosha Mohamed Isa Banka.
kwa hakika, na kama ulivyosema Mataso umemtaja pale ukanikumbusha mtu ambaye kwamba mtungi unapasukia pale mlangoni, anakuja mpaka fainali ndo anafungwa magoli haya mawili.
Jaribu kucheza vijana wa Kenya. Nafasi nzuri sana, offside. Hata hivyo aiweka nje offside Masudi Juma. Zinasogea sogea. Cheza Faisal Salum maridadi sana pale. Wekwa chini. Wekwa chini pale. Faisal Salum na analala chini kwamba amepata maumivu.
Ni kwa vipi hajaonyeshwa kadi ya manjano Duncan Otieno mwenzangu Baraka, kwa namna alivyocheza pale, na unaona hata ndo mwalimu yule Zanzibar anauliza. Nafikiri mwamuzi pia kidogo uchovu unafanya kumwingia, hakutarajia tutakwenda 30 za ziada wa.
Weka pasi ndefu. Kata uzuri sana Sebo. Ibrahim naye anaondosha. Sekunde zinayoyoma. Banka anaanguka chini, refa anasema ni foul, chezo kuelekezwa lango la Harambee Stars. Countdown ya sekunde hizo zinakwenda, hizo zimeisha. Ni mikwaju ya penalty. Zanzibar Heroes wanafanikiwa kuwalazimisha Kenya mpaka hatua ya mikwaju ya penalty. Kubwa akitoka nyuma kwa mabao yote mawili, Kenya akifunga, Zanzibar akichomoa.
Kenya akifunga, Zanzibar akichomoa. Shujaa wa Zanzibar leo ni Hamisi Musa Makame. Uwanja umezizima kimya Kenyatta hapa mjini Machakos, 2-2, dakika 120. Mambo ni mazito kweli kweli. Sasa ni penalty. Kenya wenyeji, mashabiki wengi wamefurika, uwanja ukiwa umetapika, lakini wapi, Zanzibar Heroes mashujaa hawa wanawalazimisha 2-2.
Kumbuka mapema mkiuliza, je, Harambee Stars wameridhika na ile goli moja? Manake Zanzibar ilitoka nyuma ya goli moja na ikaifunga Tanzania 2-1 hatua ya makundi. Mechi ambayo kwamba kwa kiasi fulani imewasukuma sana hadi kufikia hii fainali, na leo tumeona wakifanya vivyo hivyo. Na walipofungwa lile bao la pili nilihisi kwamba labda Kenya wangeufunga kabisa mlango wao, lakini Zanzibar wameliregesha. Na umemzungumzia Hamisi Musa, ndiye shujaa, ndiye hero, manake kufunga yale mabao mawili baada ya kuingia mchezoni. Na angalia zile dakika 87 na 99, tofauti ya kama dakika 10. Sasa ni sasa, nafikiri haimo tena mikononi mwa wakufunzi. Huwezi ukamfunza mchezaji namna ya kupiga penalti.
Anaomba Mungu, anapiga dua kwa imani yake. Adeyum cheza golikipa Matasi Patrick, mkwaju wa kwanza wa penalty. Adeyum Ahmed Said anawanyima raha wa Zanzibar, anakosa mkwaju wa kwanza wa penalty, anajikunyata kwa wasiwasi, hofu imemjaa. Hawkins Otieno anakwenda kuchonga mkwaju wa penalty dhidi ya Mohamed Abdul Rahman. 1 2 3, Otieno ndani, Poput anapata wafadhali. Atudo Jokins Otieno, defender ule wa Harambee Stars, anaweka penalty ndani ya kimia. Golikipa alikwenda market. Penalty ya pili kwa Zanzibar. Isa cheza golikipa kwa mara nyingine tena. What is happening? Zanzibar wanapoteza penalty ya pili. Uwanja wa Kenyatta unalipuka. Namna gani Zanzibar Heroes?
Oh, sijui manake penalti ya kwanza waliweka upande wa kushoto, hii imewekwa upande ule mwingine, lakini Matasi bado amezisoma na kuzipangua zile penalti, na ni kama niliposema, haswa haswa huu mchezo wa leo,
Duncan Otieno yena Abdul Rahman Mohamed, penalty ya pili hiyo. Duncan Otieno cheza golikipa amejibu mapigo. Matasa amecheza mbili. Abdurrahman Mohamed anacheza penalty. Duncan Otieno, golikipa alikubali kwamba mimi alikuwa amelala, lakini akamuona Duncan Otieno atakaopiga kwa Zanzibar Heroes. It's Faisal! Maridadi sana anaweka penalty ile ndani ya kimia. Back on the net. Faisal Salum Abdallah maridadi sana alimpoteza golikipa Matasi Patrick, akaenda zake Nairobi kunywa juice.
na bao linafungwa Chake Chake Pemba.
Onguso Wesley Arasa, mlinzi ule wa Harambee Stars, anarudi nyuma kibingwa kweli kweli. Golikipa Abdul Rahman Mohamed yuko pale. Wesley Arasa ndani, anachora chini pale kwamba yes, Harambee Stars wanapata penalty nyingine ya pili hapa. Cheza maridadi sana mkwaju ule wa penalty.
Nilisema ni penalti muhimu sana. Ongoso amecheza, amejituma, amekuwa akirusha kama kona, anapiga zile kona, na ilikuwa muhimu sana ile penalti, inaweza kuwapa Kenya angalau kupumua, na ikipanguliwa hii.
Amebeba roho za Zanzibar. Mudathir Yahya Abbas. Mudathir Yahya Abbas maridadi sana ndani. Penalty safi sana. Uwanja unazizima kimya. Mudathir Yahya Abbas aliweka mbali sana kule. Goalkeeper Matasi akaenda akaambulia vumbi tu. Ouma Samuel, 1 2 3, Onyango ndani. Maridadi sana na warejesha tena Kenya katika furaha. Ouma Samuel.
Pata mkwaju ule wa penalty. Sasa Mohamed Issa Banga huyu ndo alifunga penalty iliyowaleta fainali Zanzibar dhidi ya Uganda the Cranes. Mohamed Issa Banga! Kenya! Kenya! Kenya ni mabingwa CECAFA Senior Challenge Cup. Golikipa ni shujaa Mathias Patrick. Mathias Patrick anaiua kabisa Zanzibar. Ni Kenya Harambee Stars. Kenya. Kenya ni mabingwa mara ya 7 CECAFA Senior Challenge Cup. Zanzibar. Bad luck. Bad luck kwa Zanzibar. Paput anashinda kwa mikwaju ya penalty uwanja wa Kenyatta. Furaha kubwa sana kwa Kenya.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.